My beautiful people, karibu katika YouTube channel yangu. Kama wewe mgeni katika akaunti hii ya Cute Flora, please subscribe hapo katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Usisahau kulike, pia usisahau kucomment chini kabisa katika comment section. Leo naelekeza kwa wale ambao wamejaribu kila kitu kwa ajili ya kupunguza matumbo yao na hayajapungua. Tafadhali tumia dawa hii ambayo ndani ya siku 7 ina uhakika kabisa tumbo lako litakuwa limepungua. Linapunguza tumbo wale wenye matumbo ya chini, wale ambao wana minyamanyama pembeni ya matumbo yao, yani ni matumbo ya pembeni, au wale ambao wana matumbo tu makubwa. Tafadhali kuwa na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii, nitakuelekeza namna gani ambavyo utatengeneza dawa yako hii. Karibu. Vifaa ambavyo nitavitumia, kwanza kabisa nitatumia tango kama jinsi unavyoona hapo katika video yangu. Tango ni zuri sana, kwa hiyo tafadhali utatumia tango la aina yoyote ile. Pia nitatumia apple, na apple utachukua kipande kidogo kabisa cha apple lako kama jinsi unavyoona hapo. Alafu pia nitatumia kitunguu swaumu. Kitunguu swaumu ni kizuri sana, hivyo basi utatumia katika dawa yako hii. Jinsi ya kufanya, chukua kitunguu chako swaumu kuanzia punje 2 mwisho punje 3. Tafadhali usizidishe zaidi ya hapo. Baada ya hapo, chukua kifaa chako na uweze kuzimenya zile tunguu swaumu ambazo uko nazo. Lakini kama utaweza kuosha kwa kumenya kwa kucha, pia unaweza ukatumia kucha zako kumenya kitunguu chako. Chukua bakuli lako ambalo uko nalo, chukua punje zako 3 za kitunguu swaumu au punje 2 za kitunguu chako swaumu. Chukua maji masafi, osha kitunguu chako swaumu kiwe kisafi kabisa. Baada ya hapo, tafadhali chukua sahani yako ambayo uko nayo, weka kitunguu chako swaumu. Chukua tango lako ambalo utalitumia. Chukua pia bakuli pamoja na maji yako, osha tango lako vizuri kabisa. Kama utatumia matango makubwa, tafadhali tumia tango moja, na kama utatumia matango kama yangu, tumia matango mawili kama jinsi unavyoona hapo katika video yangu. Baada ya hapo, baada ya kuosha, tafadhali anza kukata tango lako katika vipande vidogo vidogo. Nadhani umeliona hilo tango langu. Kata na tango lingine pia katika vipande vidogo vidogo ambavyo wewe utaweza kujiridhisha kama vipande vyako vimekuwa na size ambayo unahitaji wewe. Baada ya hapo, hayo ndiyo matango yangu ambayo nimeyapata baada ya kuyakata. Chukua epo lako kama jinsi unavyoona hapo katika video yangu na ulikate katika vipande vidogo vidogo pia. Tafadhali usitumie epo lote ambalo kama unavyoona hapo katika video, nitatumia epo kiasi na lingine nitalibakisha. Baada ya hapo, Tafadhali. Na hayo ndiyo matango yangu au mchanganyiko wangu ambao nimeupata baada ya kutengeneza vitu hivyo. Chukua glasi moja au kikombe kimoja. Pia fungua blender yako. Weka matunda yako hayo katika blender yako kama jinsi unavyoona hapo katika video yangu ninavyoweka matunda yangu yote katika blender yangu. Baada ya hapo, chukua maji na weka katika kikombe chako na ujaze kabisa kikombe chako kiwe full. Weka maji yako katika huo mchanganyiko wako. Sasa basi, anza kusaga matunda yako hayo katika blender yako. Nadhani unaona jinsi ambavyo yanasagika, nadhani unaona jinsi ambavyo yanakuwa malaini kabisa na yanakuwa mazuri. Nimekuvutia kwa karibu ili kusudi uone ni jinsi gani ambavyo utaweza kusaga hayo matunda yako. Na hiyo ndiyo juisi yangu nimeipata. Ngoja nikuonyeshe jinsi ambavyo inavyokuwa nzito. Nadhani utakuwa unaona katika kikombe changu jinsi ambavyo juisi yangu imekuwa nzito kabisa na ni nzuri na ni tamu kabisa kwa ajili ya kuendelea na dawa yetu kuitengeneza. Baada ya hapo, chukua chujio pamoja na glasi yako. Chukua huo mchanganyiko wako kama jinsi unavyoona hapo katika video yangu. Sasa utaanza kuchuja huo mchanganyiko wako huku ukiwa umetulia kabisa na hauna haraka yoyote. Hiyo ndiyo juisi yangu ambayo nimeipata baada ya kuchuja. Nadhani utakuwa unaona jinsi ambavyo najaribu kuchuja na kupata juisi yangu nzuri kabisa na ambayo inavutia. Chukua ndimu yako au limao kama unalo, ila kwa mimi naomba nitumie ndimu. Weka kipande kimoja cha ndimu yako ambacho utatoa juice ambayo iko katika ndimu yako na utaweka katika juice yako. Na kama una allergy au una ulcers, tafadhali utakata ndimu yako katika vipande vidogo vidogo, alafu pia utaviweka hivyo hivyo bila kuvikamua ile juice. Hivyo basi, dawa yetu sasa ni tayari kwa ajili ya matumizi. Tumia dawa yako hii kunywa kila siku masaa mawili kabla haujala chai yako ya asubuhi. Na dawa hii utaitumia kwa siku mara moja tu peke yake, yani inamaanisha asubuhi. Utatumia dawa hii kwa mfululizo wa siku 7 kwa sababu dawa hii ina vitamin ambazo ziko ndani yake. Kama tunavyojua, tango lina vitamini nzuri sana na pia linasaidia sana wale ambao wana ulcers kuondoa ulcers. Pia tango linasaidia sana kwa wale ambao wana gesi pia. Ukitumia tango linaweza likakusaidia kuweza kupunguza gesi katika tumbo lako. Tafadhali, mchanganyiko huu ni mzuri sana kwa ajili ya kupunguza tumbo lako kwa haraka zaidi na kwa wepesi zaidi. Na hii juisi yako utakunywa kama juisi ya kawaida kwa ajili ya kuweza kupunguza tumbo lako bila wasiwasi na bila ya shaka yoyote. Mtu yoyote yule anaweza akaanza kutumia mchanganyiko huu kama amejaribu vitu vingi kwa ajili ya kupunguza tumbo lake na halijapungua. Tumia mchanganyiko huu pia kama tiba yako ili kusudi kuweza kupunguza tumbo lako kwa haraka zaidi. Tafadhali, kama una matatizo yote ya kiafya, mfano una allergy, una ulcers sugu, pia una wasiwasi wowote kuhusu mchanganyiko huu, tafadhali usitumie kabla haujaonana na daktari wako. Mchanganyiko huu ni mtamu sana na ni mzuri, pia una harufu nzuri.
Na kama hauwezi kuhimili kitunguu swaumu, unaweza ukatumia kitunguu swaumu kimoja tu peke yake, yani punje moja, na kupata mchanganyiko mzuri na unaovutia na utakaopunguza tumbo lako kwa siku 7 tu peke yake. Usisahau kuwa Cute Flora ana magroup, anafundisha private pia, urembo, malimbwata, kupunguza tumbo, kuongeza shepu yako kwa bei nafuu kabisa. Njoo WhatsApp kwa namba ya 0764 11 2318. Na kama uko nje Tanzania, anza na +255 764 1123 18. Usisahau kusubscribe, pia usisahau kucomment chini kabisa katika comment section. Tunaona video inayokuja. Bye bye.